Kwaya wetu kutoka Kigoma, jamani, ndio watoto wa Mama Bikira Maria hao. Na mmefanya vizuri kwa sababu Father Yvone ni mtu wa kule kwenye muziki na nafikiri amejisikia vizuri. Kwa hiyo tunamkaribisha sasa baba aweze kutufungulia mada hii na tusikilize kwa utulivu, kwa sababu nyie ndio mmependezwa na Bikira Maria kuwepo asubuhi hii. Usikilize kwa makini, umfuatilie, anafundisha vizuri. Basi ndio kazi imetuleta, kusali, kufurahi na kupunguza ile mizigo. Kwa hiyo ile mizigo iweke kwanza pembeni, umsikilize Father. Sawa, watoto wa Bikira Maria? Baba karibu. Hawa ndio mahujaji wanaendelea kuingia taratibu, na kwa asubuhi hii tunao wachache, lakini bado wanaingia. Watoto wa Bikira Maria wako njiani wanakuja. Karibu uanze kile ambacho Mama Maria anataka utupatie kwa muda huu. Karibu sana Father.
Ndugu zanguni, tumsifu Yesu Kristo. Nijitambulishe kwa ndugu zangu wa Kigoma. Naitwa Padri Yvone Mgaluka. Kama alivyosema sister na alivyosema dada yangu Bernadetta, mimi ni mzaliwa wa DRC, Mkongo, mimi ni Mkongo eti. Ila sababu ya maajabu ya Bikira Maria nimeshakuwa Msukuma. Kwa hiyo ukiongea Kisukuma nitakujibu vizuri tu. Bene wacu bavuye Kigoma murakaza neza hano Kawekamo. Ndabizi neza niba ushobora kuvuga Ikirundi umunyakigoma akakumva neza. Niba uri Ngara ushobora kuvuga Ikinyarwanda wenda umuhangaza akakumva neza. Si byose? Yego yego.
Komera komera.
Komera mama. Ndugu zanguni, nitaanza na ushuhuda. Ijumaa kuamkia Jumamosi tulikuwa na mkesha wa uponyaji pamoja na Mama Bikira Maria parokiani teule Nyangomango, parokia ya Usagara. Tulianza saa 3 usiku hadi saa 11 asubuhi. Hakuna kulala, mada tunasali rozari matendo yote. Mada tunasali rozari. Kweli ushuhuda nimepata. Baba, Mungu amefungua mlango sehemu fulani. Mungu ameponya sehemu fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo wangu tulia. Kwa hiyo na wewe ambaye umepewa kibali na Mungu ili uje Kawekamo, ni neema ya pekee. Ili utoke Kigoma usafiri hadi Mwanza, utoke Kimanga Dar es Salaam hadi Mwanza, umepewa kibali na nani? Na Mungu. Sio kwa nidra tu, bali ni kwa bahati kubwa na nasibu kubwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mada yetu, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Hapo kuna matatu. Kwa kuwa nimepangiwa mada siku mbili, leo nitagusa sehemu ya kwanza kuhusu Bartimayo ambaye amepitia matatizo. Alikuwa mtu mzima na matatizo yake Yesu anakuja kuyaponya baada ya siku kweli. Wewe usikate tamaa, sababu na wewe siku yako ipo. Tumsifu Yesu Kristo. Sema amina. Amina. Siku yako ipo, sababu kama Yesu alimponya Bartimayo siku hiyo, na wewe Yesu anajua. Ambacho unahitaji kuwa nacho ni kuwa na moyo mkuu. Bartimayo alikuwa na moyo mkuu. Alafu kelele yako isiwe lawama. Mlilie Mungu, acha kuwalilia wanadamu. Mlilie nani? Mlilie Mungu. Mungu aonaye sirini atakujazi. Wanadamu watakuweka kwenye gazeti. Huyo dada mwenye matatizo yake, wanakuita hivyo. Huyo dada mwenye matatizo yake huyo. Huyo mama hadi watu wanaanza kukuepuka kama ugonjwa wa corona. Si mnakumbuka corona jamani? Mita 2, Yaani mtu sasa sehemu ya kwanza itagusia hiyo, na wakati Yesu anamuita Bartimayo, Bartimayo alitupa joho lake akamfuata Yesu. Na wewe jioji, Yesu anapenda nitupe nini maishani ili nimwendee yeye? Sababu usipojua kitu ambacho kinakufanya uwe mzito kumfuata Yesu au kuitikia wito wa Yesu, hutafikia malengo yako. Kuna hilo ambalo Yesu anataka uvue leo ili umwendee yeye. Na sehemu hii itakuwa vipengele hivyo. Jumatano nitakaporudi tutabaki na vipolo ambavyo tutaangalia siku hiyo. Usiogope, nitagusia hiyo sana. Hofu ya nini ninayo maishani? Hakuna mwanadamu anayeishi duniani bila hofu. Lazima uwe na hofu fulani. Naamini ndugu yangu, hata kama umekuja hija, wakikwambia kwamba huyo mama ni mchawi, hata kumwomba maji ya kunywa utashtuka kidogo. Na leo Yesu anapenda utoke katika hofu hiyo. Umwogope yule ambaye ana uwezo wa kuteketeza mwili na roho. Usimwogope mwanadamu. Na maandiko yanasema hata ukinywa sumu ya kufisha itakuwa vitamini B. Sumu mwenzako kakuandalia inageuka nini? Vitamini B, sio C, B ndio inanenepesha, unakuwa minyama tu, minyama tu. Wengine wanaisha, wewe minyama tu, vitamini kutoka kwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu hiyo ni kuhusu kuogopa. Jitahidi kuondoa hofu maishani, jipe moyo kama Bartimayo na wengine. Hapa nitakazia sana kushinda hofu ya kifo. Ndugu zangu, wakati ajali inakaribia, yani watu wanakosa utulivu, iwe kwenye meli MV Bukoba, iwe kwenye ndege, iwe kwenye basi. Mkisikia tu dereva anaanza kupambana na usukani, wengi ni kulalamika, kupiga kelele. Sasa wewe mtoto wa Bikira Maria unakuwa umetulia, unatoa rozari yako mfukoni, unaanza. Wengine wewe, salamu Maria, umejaa neema, utuombee sisi wakosefu. Sasa ndo sasa hiyo sasa, na wakati wa kufa kwetu ndo wakati wa kusali rozari. Watu watapiga kelele, tunakufa. Kumbukeni wafuasi wa Yesu. Yesu tuokoe. Mwanadamu akiwa na hofu anasahau kwamba Mungu ni Mungu. Mitume walisahau kwamba wana Yesu ndani ya mtumbwi. Mungu atazama. Mungu anaweza kuzama? Walisahau hicho. Hakuna ambacho hakiwezekane kwa Mungu. Yesu akanyosha mkono, pakawa shwari. Na wewe katika mawimbi ya maisha, Yesu anataka kunyoshe mkono pawe shwari moyoni. Sema amina. Na kila mmoja kati yetu anapitia mawimbi kwa namna yake. Mawimbi ya familia, mji haushikiki. Kila siku mume, nitakufukuza wewe, nitakutelekeza. Atakutelekeza ni mwanadamu, Mungu hatakutelekeza. Sema amina. Na sababu Mchina akatuletea mambo haya, yani kila siku anampigia mama mkwe, yani binti yako haeleweki, nitamrudisha uje umfundishe tena. Baba tulia. Unajua mwenye pepo huwa haelewi. Huyo baba ana pepo ila hajijui. Hata mwanadamu anakutelekeza, Mungu hatakutelekeza. Sema amina. Sababu Mungu aliyekuumba anakujua na katuumba ili tumtumikie, tumjue na hatimaye tufike wapi? Mbinguni. Mwanadamu ni nini? Nikikuacha wewe utakuwa sijui wa mitaani. Mwambie Mama Maria akutangulie baba. Una tatizo la pekee ambalo sio la wanaume wote.
Alafu ukipata neema ya kushinda hofu, utakuwa na amani ya pekee. Mitume walikuwa katika hofu kubwa baada ya Yesu kufa, na maandiko yanasema walifunga, walijifungia ukumbini sababu ya hofu ya Wayahudi. Yesu alipofika aliwaambia eti Pilato yuko wapi? Aliwauliza Kayafa yuko wapi? Amani iwe amani. Na ndiyo maana kama mlifuata litania ya Bikira Maria, inaanza waridi yenye fumbo, inaendelea, inaisha na malkia wa amani. Tusiwe tunasali rozari kwa mazoea. Kaa, tafakari kila neno na upenye katika kina kila neno. Malkia wa amani. Na ndiyo fadhila kuu ya Bikira Maria, ndiyo sifa kuu ya Bikira Maria, malkia wa amani. Mwambie leo akujalie amani katika mji wako. Amina. Msalimie jirani, mwambie Bikira Maria wa Kawekamo akujalie amani katika mji wako. Sasa kuna mwanakwaya mmoja anawashika wawili, anawaambia kwa mara moja, ona miji miwili au? Tumsifu Yesu Kristo. Naamini ana mji mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Ukijazwa lazima, ukijaa utajaza na wengine. Kwa hiyo amani utajaliwa amani baada ya kugundua kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Endapo ulikata tamaa, Mungu anaweza kushinda hofu ya kifo. Baadaye Yesu anakuita sababu gani? Wengi hawajui sababu gani Yesu alimuita Bartimayo. Na wewe ambaye umehiji, Yesu anakuita kutoka Kigoma, kutoka Kimanga, kutoka jimbo fulani, parokia fulani, uiji hapa. Kwa nini Yesu anakuita? Mtu anaweza akakuuliza hivyo, kwa nini Yesu anakuita? Sasa alimuita Bartimayo jamani. Na wewe Yesu anakuita, sababu ni moja, sababu Mungu ana malengo na wewe. Ndio maana Yesu kukuita. Na Yesu kama alimuita Bartimayo, sababu Mungu alikuwa na malengo na Bartimayo, na akamuuliza nikutendee nini? Bartimayo alijibu, nipate kuona tena. Imani ni kuwa na moyo mkuu wakati wa mawimbi ya maisha, ndiyo imani. Na washangaa Wakatoliki ambao tuna dhahabu ila tunaacha dhahabu, tunaenda kutafuta kokoto mlimani, tukaponde kokoto, tupige kokoto, tuuze. Una dhahabu. Tuna mama wa kanisa Bikira Maria, ila ukisikia furahisha kaja mchungaji, na wewe wa kwanza eti unaenda kuchovya mguu katika mafuta ya nini? Ya upako. Kweli una imani? Na huyo huyo ambaye leo kwa mama kanisani, kesho kwa sijui Mungu mfalme chini ya jua, na kesho ataishia kwa mganga. Kweli au sio? Ukiona Mkristo anaenda kwa mganga, imani hana. Hata umwite Baba Mtakatifu hija hapa Kawekamo, kama huyo hajaliwa neema ya imani, atamaliza hija na tena anaenda kwa mganga. Tumsifu Yesu Kristo. Imani yako wapi? Na sio kwamba ni maskini tu ndio wanaenda kwa waganga, hapana, na tajiri tu. Na sababu gani mtu anaenda huko? Anashindwa kuzuia hofu yake, anatishiwa eti atalogwa, amezindikiwa, amefanyia hiki, amechezewa. Yaani tuna imani gani Wakristo wenzangu? Ukiibiwa nguo ya ndani au nguo ya nje, yote ni nini? Nguo. Ila sasa umejiwekea imani fulani kama ukiibiwa nguo ya ndani umekwisha, wameshakumaliza. Na ndio maana waganga wataendelea kunufaika tu.
Sababu watu wenye imani haba wapo bado. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye vikoba ndipo wanapotuambia maneno mengi, umepatwa na hiki, njoo kwa fulani atakusaidia. Wengi shida ni hiyo. Kama umepatwa na hicho na ikafika ukaenda kwa mganga, kuanzia leo mwambie Bikira Maria, dhambi hii nitaitubu Kawekamo na isirudi tena maishani mwangu. Simlaumu mtu, hapana. Na Yesu hakumlaumu huyo mwanamke aliyeletwa kwake eti amezini. Kwani huyo mwanamke amezini mwenyewe? Alizini mwenyewe eti? Hapana. Yesu anamwambia sikulaumu. Baadaye waliomshambulia akamuuliza wako wapi? Bwana, hawapo. Hajamwambia endelea kazi yako, umepata degree ya uzinifu au PhD ya uzinifu ya uzinzi. Nenda usitende tena, usitende tena. Na wewe kama umehiji, kuna Mungu ana malengo na wewe, na kama Mungu ana malengo na wewe, chukua maamuzi. Mungu, kweli mimi ni kama huyu mwanamke Msamaria, imani yangu bado. Furahisha, nimeenda na waliniambia eti nilete udongo, kama nataka nihame, niachane na nyumba za kukodi, nipate na mimi kibali cha umiliki wa ardhi, nyumba yangu nipeleke udongo. Watu wanatuibia sana. Eti unaona peleka udongo, eti wabariki udongo utafanikisha. Hapana. Mungu hahitaji udongo. Mungu hahitaji, Mungu anahitaji moyo wako. Msalimie jirani, mwambie Mungu anahitaji moyo wako. Na Mungu kama anahitaji moyo wako, utasema basi bye bye imani ya kuchanganya, imani ya zebra, imani ya pundamilia. Hayo alikuwa baba mtu mzima. Wewe kazi tu, umemaliza chuo miaka 6 au 7, tulia, Mungu anajua. Mwingine mchana usiku, Mungu nipe mchumba, Mungu nipe mchumba. Inawezekana Mungu hajakupa fulani, anajua. Akikupa kulingana na moyo wako, huyu atakuua na presha na shinikizo la damu na madonda ya tumbo. Msione kila mwanaume amevaa suruali eti ni mwanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine wanaume suruali tu, na wewe unajua kama umepata, kumbe umepatikana. Anajua una kakazi kako, tuombe mkopo. Mkopo milioni 20. Nimepata dili nzuri, omba tena milioni 10. Baadaye, baada ya kula wakaenda zao. Unadaiwa mrejesho, unadaiwa vikoba. Ulijua umepata, kumbe umepatikana. Baba zangu mnanielewa ninachokiongea, si ndio hivyo baba zangu? Tena wanawake wanapenda wanaume tapeli. Akija mwanaume mwenye heshima, wewe sio saizi yangu bwana, wewe sio klasi yangu. Anamsubiri tapeli. Eti mwenye gari, kumbe gari ameazima, suti sio ya kwake. Afu Kigoma ni karibu na Kongo, wana mila na desturi ya perfume ya gharama. Jamaa anakuja amejiwekea perfume ya gharama, anafika tu hapo yani hajamaliza sentence, ndio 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 ndio, Ndio hivyo na ndio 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 nina malengo na wewe kwa ajili ndio kwa ajili ya kukuchinja ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Usiwe na haraka maishani. Mungu hujibu kwa muda wake. Na ukisikia moyo inagoma, usiendelee. Ukisikia mtu anakuja kuambia dada, angalisho na huyu kaka, huyu ni kibaka. Mnajua mtu ambaye ataolewa vibaya na ambaye atakufa huwa hasikii shauri ya mtu. Wanakuambia huyu ni kibaka. Watu wa huku wa Mbeya hawapendi niolewe jamani. Nimepata.
Unamshikilia, kumbe ni tapeli sugu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa utangulizi ni kwamba leo Mungu anakuita kama vile Bartimayo aliitwa na Yesu, na wewe leo Mungu anakuita. Je, unafanya nini? Unabaki katika shughuli gani? Na Mungu amekuita. Na kama Mungu amekuita, amekupa wito gani? Amekupa utume upi? Mimi ni mwanakwaya kwaya mtakatifu, familia takatifu kutoka Kigoma. Baada ya Kawekamo, Mungu ananipa utume gani? Wito gani? Wito upi? Mnajua wanakwaya tunavurugana sana na walimu wa nyimbo sana, yani hiyo mara kwa mara. Tatizo ni moja, haujajua wito wako Mungu alikupa. Zoezi ni saa 10, unakuja saa 10:30. Mwalimu wa nyimbo huwa anapata hamasa akianza kufundisha sauti yote ya kwanza mkiwepo, atapata hamasa. Alafu wewe unakuja kwanza umechelewa, alafu kila muda lazima mwalimu naye apandishe juu, alafu matusi yanaanza. Kwani tulitoka kwetu hatuna kazi ya kufanya, ili waze anaacha kwaya huyo, sababu hajapata wito na Mungu. Bali wewe kama umetoka Kawekamo kuhiji, utakuwa tofauti ukirudi Kigoma. Sema amina. Sababu utachukulia wito wako kwa umakini sana. Mwalimu wa nyimbo hatapata hata fursa ya kukwambia vibaya. Zoezi unawahi na mchango wa kwaya uko vizuri. Kwenye mpesa mna hela, ila ukiangalia kwenye daftari ya mhasibu. Tumsifu Yesu Kristo. Jipe moyo, inuka, anakuita. Kama una Biblia yako hapo, fungua Biblia tuanze mada yetu. Jipe moyo, anakuita. Tufungue Injili ya Mtakatifu Marko, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na mwinjili Marko, sura yake ya 10. Marko sura ya 10. Kama umefika, alafu nenda mstari wa 46, mstari wa 46 hadi 52. Nasoma. Basi wakafika Yeriko. Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo, akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba maskini. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Watu wengi walimkemea, walimkemea, walimkemea ili anyamaze. Lakini yeye akazidi kupaaza sauti, mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu alisimama akasema, mwiteni. Basi wakamwita huyo kipofu, wakamwambia, fungua usemi, jipe moyo, simama, anakuita. Naye akatupilia mbali vazi lake, akarukaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, fungua mabano, unataka nikufanyie nini? Funga mabano. Huyo kipofu akamwambia, fungua mabano, Mwalimu, naomba nipate kuona. Funga mabano. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Mara huyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Baada ya kukutana na Yesu, Kukutendea mema, kukutendea miujiza, lazima maisha yako yabadilike. Sababu huyu maisha yake alikuwa amekaa kando ya njia naomba maskini. Alipotukutana na Yesu akaona na akamfuata. Tofauti, sio tena huyo Bartimayo mwana wa Timayo anayeomba maskini, bali anakuwa mtangazaji wa makuu Mungu aliyomtendea. Sema amina. Kumbe na wewe hutakuwa mtu tena wa kupiga kelele, kulawama, kwa kuwa Mungu amekutendea makuu, utakuwa tofauti. Kipengele cha kwanza, Bartimayo kipofu. Bartimayo kipofu alipomwambia Yesu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Kwa kutenda dhambi, muumini anashindwa kuona na kuitikia vyema wito wake. Kama huoni, utatoka hapa ufike Nyasaka mwenyewe? Hapana, lazima uwe na msaada. Na wewe dhambi inasababisha usiwe na uhusiano bora na Yesu, kiasi cha kushindwa kufikia lengo la maisha. Kila mmoja ana lengo maishani, kila mmoja ana malengo maishani, bali kama huna Yesu hutafikia malengo. Huyu alikuwa tajiri jana, leo kafilisika. Alikuwa na gari Vanguard, ajali gari, unapeleka gereji, anakuambia hii hata bure hawachukui. Jua malengo ambayo ni ndoto yako na umkabidhi Yesu. Njoo kwa Mama Bikira Maria Kawekamo, mwambie kama vile wale walikuja kukulilia arusini, tumetindikiwa divai. Ndugu zangu, hakuna kitu baya maishani kama wewe ndiye mwenye harusi, mwanao anafunga harusi, anafunga ndoa, alafu kuna mtu ambaye umesha oda bia, mwisho anakuambia eti huyo mtu hawampati kwenye simu, watu wameshakuwa ukumbini, utapata kichaa. Kweli au sio? Sasa hiyo harusi ya Kana vile vile wakaishiwa divai. Angalia maajabu ya Mama Bikira Maria, akaenda kumlilia Yesu, hawa wana tatizo mwanangu. Na sikilizeni neno njema aliyowajibu wale watu, tendeni atakavyo waamuru. Divai, maji yakawa divai, tena divai tamu sana. Na wewe kabla ya kukutana na Bikira Maria, kabla ya kuhiji, kuna tatizo maishani mwako. Ukikaa na kutulia na kuweka moyo na nia, Bikira Maria atamwambia Yesu, huyu matatizo yake ni haya. Alafu na wewe uwe tayari kutenda atakalokuamuru Yesu. Tutaona mwishoni anachotuamuru Yesu ili maisha yetu yabadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna mtu ambaye ana kausingizi, anaruhusiwa kunyosha mkono, basi tutampa maji ya baraka, aoshe kichwa. Saa zingine ana pepo jamani. Mafundisho matamu unasinzia. Tumsifu Yesu Kristo. Mwangalie jirani, usingizi kanakuja au bado bado? Kama hakapo tuendelee. Basi Mungu ana malengo na wewe kiasi kwamba anapenda ufikie ndoto yako. Kila mmoja ana ndoto, kila mmoja. Mungu anapenda unifanyie 1, 2, 3. Na hapa ndio tuwe makini, tuwe watu wenye imani, sababu waganga na wale wachungaji tapeli hapo ndio wanateka Wakristo wengi wa kanisa Katoliki. Ukija kwetu utafanikisha, na wewe umeshajaribu huku, unajaribu huku, unajaribu kule, kufanikishi. Fanya anachokuambia Mama Bikira Maria, sababu hakuna hata siku moja Bikira Maria hajamuomba Yesu chochote kile Yesu ashindwe kukitimiza.
Shida yako ndio itamshinda kweli? Shida yako tu ya kawaida. Jipe moyo kama Bartimayo, jipe moyo. Upofu wa Bartimayo ulimfanya kutelekezwa na jamii, kama ilivyo dhambi inavyomfukarisha mwamini, kumfukarisha Mkristo. Watu walikuwa wanapita, anaomba maskini, wanapita zao. Na angalieni wakati anaanza kusema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kimya, unatupigia kelele Bartimayo. Tulia, unatupigia kelele. Na wewe utanyamazishwa maishani. Katika sekta mbalimbali utanyamazishwa. Bali kama una imani kama Bartimayo, Mungu ana malengo na wewe. Sema amina. Huyu alitelekezwa na jamii, na vile vile unapokuwa katika hali ya unajisi, hali ya dhambi, unatelekezwa. Ni kama Mungu hakumbuki maombi yako, sababu Isaya anatuambia katika kitabu chake, maombi ya mdhambi ni chukizo mbele ya Mungu. Wewe unamchukia wifi yako, alafu unakuja kwaya unaimba wimbo wa katikati. Bwana, rehema zako zinishukie. Nenda kwanza kapatane na nduguyo. Si kuna wimbo huo? Nenda kapatane na nduguyo, hatimaye uje utolee sadaka yako. Mungu hawezi kupokea sadaka ya mdhambi. Sadaka ya mdhambi ni kama sadaka ya Kaini, amchukiaye nduguye ni muuaji. Jitahidi kupatanishwa na kupatana na nduguyo. Hiyo ni hatua kubwa sana ili ujaliwe kibali mbele ya Mungu. Unajua, Bartimayo alikuwa naishi maisha ya ufukara sana, kiasi hata cha kushindwa kuona mambo ya msingi katika maisha. Na wewe endapo unapitia matatizo, utashindwa kuona malengo yako kutimia. Baba Mtakatifu anafafanua kwamba vishawishi vinaufanya moyo wa mwanadamu kuwa na upeo mfinyu wa kuona mambo na kudhani kwamba maisha ya mtu yanayotokana na vitu alivyo navyo, mafanikio ya maisha au pongezi na sifa anazojinyakulia mbele ya jamii ndiyo inamfanya kupata kibali. Hapana. Watu wengi wanadhani kwamba uchumi unajikita kwa kupata faida kubwa, hata wakati mwingine mafao binafsi yanapewa kipaumbele cha kwanza badala ya ustawi na maendeleo ya wengi. Haya ni matokeo ya mtu kujitafuta na kuzama katika ubinafsi, uchoyo na kuhisi kwamba akifanikiwa kiuchumi kafanikiwa na Mungu. Hapana. Utafanikisha endapo Yesu atasema neno. Hata kama una mshahara wa milioni 5, ukila pleti ya chakula mchana utakula 3, 4, 5 sababu una hela kubwa. Ni pleti hii moja unarizika. Masaa 4 jioni tena tumbo inaomba. Hata kama una uwezo wa kujenga ghorofa 20, ila wakati wa kulala utalala ndani chumbani, na chumba hakuna chumba cha chumba, sio ukumbi, chumba ni chumba tu, ni mita 3 4 kwisha. Hata kama una uwezo wa kununua godoro 20, utalala kwenye godoro hii. Jaribu kulala siku moja kwenye godoro 3, usingizi unakuja. Nataka kukuonesha nini? Kwamba mafanikio ni mambo ya nje tu, ila kihalisia sote tu sawa sawa mbele ya Mungu, sote. Sababu hata tajiri Dangote, Aliko Dangote, sijui Bakhresa, Sijui wale wauza madini kutoka DRC, hata kama ana hela kiasi gani, pleti ya chakula ni moja. Ule nyama ya kuku na ugali na wali, na mwingine kala michembe, nyote mtashiba. Kweli au sio? Ndio hivyo. Na wenye busara wanasema heri michembe ya amani badala ya kuku ya shida. Unakula kuku alafu unakukaba hadi unatapika hiyo kuku. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo wangu tulia. Kama una Bikira Maria ndani ya moyo wako, mama aliyeridhika na vichache sana, utalala hapo kwenye turubai zetu hapo na unalala fofofo. Ila ambaye analala ndani ya AIC, yani kuna upepo sijui wa aina gani, godoro, hana usingizi. Heri nani? Heri wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jua kwamba Mungu anajua thamani yako. Maandiko yanatuambia hata idadi ya nywele juu ya kichwa ya kila mmoja wetu inajulikana na nani? Na Mungu. Mungu anakujua. Achana na wafumu wa kuambia wafumu wakuambia kwamba utakufa, utakufa. Kwani mfumo anaishi daima? Na yeye tutamwimbia ndugu, njoo nitazame kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi wa nini? Wa maisha. Jitambue, jielewe, una thamani mbele ya macho ya Mungu. Na kama una thamani mbele ya macho ya Mungu, mwanadamu ni nini? Baba Mtakatifu anakaza kusema, Yesu aliposikia sauti ya Bartimayo kipofu alisimama. Na wewe endapo unaomba, Yesu anasimama. Naendelea. Akamwangazia mwanga wa huruma unaomwokoa mwanadamu kutoka katika giza na upofu wa moyo, kwa kuonyesha uwepo wake wa karibu. Mnajua sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi, ni hapo ndipo tunajaliwa uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hapo tunajaliwa uponyaji. Wakristo wengine sababu ya kuwa karibu sana na mapadri, wameshaona sakramenti ya kitubio kama ni pipi, ni jojo, au wanaona haina thamani. Na ndio maana huwa mapadri wenzangu tunaambizana, walei wasizoee sana konventi zetu. Unajua wale wanaokuwa karibu sana na mapadri hawaungame wale. Wanaona mazoea, sasa nenda kitubioni, anamsubiri sebuleni, maliza uje tuendelee kupiga bia. Kosa kubwa. Sababu matakatifu ambayo yanatakatifuza Wakristo tunawanyima. Mama zangu ni waoji, hasa wanakwaya. Wao mnapenda kwenda kwa mapadri kufanya nini? Wanakwaya wa kike mnapenda kwenda konventini kwa mapadri sana. Kuna nini? Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Kupeleka matoleo maalum au ukimya umeingia. Tumsifu Yesu Kristo. Mama zangu, subirini siku ya ofisi. Peleka matatizo yako siku ya ofisi. Na kama ni matoleo, ni sadaka, peleka kanisani. Toa mbele ya Wakristo wote, alafu subiri siku ya zamu ya jumuiya yako. Kuna mwingine anapenda tu kujionyesha. Wengine wanatoa, yeye anajiweka kando, afu anakuja na lita 3 ya mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Shida sio lita 3 ya mafuta ya kupikia ya alizeti. Shida ni wapi? Kutaka kuonekana kwa watu. Maandiko yanasema unapotaka kutoa, mkono wa kushoto usijue shughuli inayofanya mkono wa Na Mungu aonaye sirini atakujazi. Sasa we nini? Angalieni vizuri, kila parokia waivu hawakosi. Wapo hawapo? Leo Mama Bikira Maria anatuambia amna, uwe na unyenyekevu. Toa katika, yani katika pazia, nyuma ya pazia. Anapenda wanaposoma matoleo maalum ya jumuiya, na familia ya fulani ilitoa debe moja ya mkaa. Debe moja ya mkaa. Bagosha muliho, bamayo muliho, tulina matatizo. Muligwa, muligwa. Nasema hivi, abagabo n'abagore turi hamwe, baravuga ngo turi hamwe. Ndababwiye ngo dufite ikibazo. Ba bandi bagenda ku inzu y'abapadiri kugira ngo babarebe neza n'abasambanyi bari. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ba bandi bashaka ko padiri aba inshuti ye, ejo bakadutera ibibazo muri paruwasi. Jitahidini ndugu zangu, tuwe watu wa kutenda mema katika pazia bila kutaka kuonekana na watu. Kama umehiji, kuwa tofauti baada ya hija hii. Bartimayo hakurudi katika hali yake ya kuomba maskini, bali alienda kumtangaza Yesu popote. Sema amina. Sikukataze kutoa kama una moyo wa kutoa, bali toa, jumlisha na vya jumuiya. Wasome jumuiya Mtakatifu Katerina wa Siena, wametolea 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inatosha. Acha kutaka kuonekana. Mwisho wa siku unajua Wakristo sio wapumbavu, wanakuita eti mama paroko. Paroko ana mji tangu lini? Tumsifu Yesu Kristo. Tangu lini paroko ukapewa ruhusa ya kuoa? Mama paroko, utajijua mwenyewe. Kigoma kuna msanii anaimba utajijua mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako mwamini kujisikia kuwa kweli unahitaji wokovu. Mwanzo wa mchakato wa uponyaji wa roho, na hatua kwa hatua mtu anapaza sauti yake kwa njia ya sala. Sala ndiyo njia pekee ya kupaza sauti na kumwambia Yesu matatizo yako. Sala ndiyo njia pekee ya kumwambia Yesu, Baba Chukwuemeka, karibu sana. Simama hapa uangalie kama hatufanani Bwana. Simamia hapa. Eti tunafanana jamani? Karibu, karibu, karibu baba. Karibu. Kwa hiyo sala ndiyo njia pekee ambayo utaongea na Yesu matatizo yako. Hakuna njia tofauti. Na wale ambao wana mazoea ya kufunga novena wanajua hili naloliongelea hapa. Usikate tamaa. Mwingine eti nimeanza novena ya Rita Wakasha, nimeunganisha na Antonio wa Padua. Usikate tamaa, wewe omba, omba, omba. Mungu siku yake atakujazi. Mmesikia kelele ya Bartimayo, wengi hawaitaki, wengi wanamkemea, tulia, tulia, bali yeye anaendelea, anajipa moyo, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa hiyo wakati unaomba lazima Yesu asimame ili akusikilize. Unaomba nini? Na hapo nataka nikazie ndugu zangu, katika maombi yetu tunaomba nini? Mimi na baba yangu hapa, katika maombi yetu hakuna ambaye ameshawahi kuomba, Mungu nisaidie niwe askofu. Hayupo. Mungu, nilipenda kuwa padri, ndoto yangu ilikuwa kuwa padri. Mungu nakushukuru. Sala nzuri ya Mkristo ni shukrani. Mungu umenijalia familia na kushukuru.
Maandiko yanatuambia kwamba wewe unalia eti huna chakula, mbona Mungu anaendelea kukujalia afya njema? Na wengine maombi yao, Mungu nipe nguo, Mungu nipe gari. Uhai na gari, kipi cha muhimu? Chakula na afya njema, kipi cha muhimu? Mungu anakujalia cha muhimu, ila bado unabaki unaomba yale ambayo hayana umuhimu. Wakati huu wazazi wengi, si mnajua shughuli, watoto tunatafuta hela za kuwapeleka tuition, si ndio hivyo jamani? Preform 1, si ndio hivyo? Mzazi utakuta yeye anapiga goti mbele ya tabernaklo, Yesu wa Ekaristi, nakosa 300,000 kumpeleka mtoto tuition, kumpeleka preform 1. Ila kumbuka kwamba mwanao yu katika bora 10 shuleni kwake. Yule mwingine ambaye mzazi ana nguvu za kumpeleka hata nje kusomea nje, ila mtoto anaongoza katika 3 wa mwisho. Sema amina. Yupi bora, wewe au huyo? Wewe. Sababu Mungu badala ya kukupa hela akaona ampe mwanao taaluma na akili. Ila huyo ana hela, ila mtoto pumbavu. Mungu anajua, Mungu anajua. Unalia kila siku, Mungu nakosewa hiki na hiki, angalia afya yako. Na hapo Yesu anasema angalieni jani la kondeni, kijani. Na hata anaongeza anasema angalieni ndege wa angani, hawana ghala, hawana nafaka, ila hakuna aliyedondoka kwa njaa, wanakula kila siku, kila siku. Na anatuuliza, je, wewe si bora kuzidi shomoro? Wewe si bora kuliko jani la kondeni? Kwa nini unahangaika nitavaa nini, nitakula nini? Mwanakwaya ambaye hajamjua Yesu ni yule ambaye, au si tu, samahani niambie hawa mnasema baba, mbona mada ni sisi na hawa pia. Twende pamoja baba. Mama ambaye hajamjua Yesu utamuona Jumapili lazima aje na nguo mpya. Kama hana nguo mpya haji kanisani. Wapo hawapo? Ikifika tu Ijumaa, shughuli zote zinakaa, anaenda kwa fundi cherehani amshonee special. Faster ili Jumapili aonekane. Wakati wa kutoa sadaka au anatangulia kabla ya wote au anakuja mwishoni ili aonekane. Kwa bahati mbaya na wakati wa komunio anasubiri padri anataka kuondoka arudi altareni, ndo anakuja ili aonekane na watu. Na isitoshe Mchina siku hizi akajua shida ya matatizo yetu, akawafanyia brezia yenye vyuma alafu na boost. Wapo hawapo? Huyo anamjua Yesu, amjui Yesu. Sasa unakuja kanisani kuboost ili padri aone Wakristo au katekista. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Kigoma, kabla ya kurudi Kigoma, mtapita Salmakoni, mtauliza mama Salmakoni ni wapi? Wengine hawamkubali Mungu alivyowaumba, lazima wavae sijui nini ina godoro huku. Kwa hiyo ukimwona asubuhi ni mwembamba, jioni anakuwa mnene tena. Sasa maisha gani hayo? Ukimjua Yesu utakuwa tofauti. Utajipenda sababu Mungu amekujalia uhai, afya njema, familia, na wewe kila siku unaendelea kula, hujalala njaa. Mungu anakupenda. Mwambie jirani, Mungu anakupenda. Jikubali, jikubali, jikubali. Mungu alipenda mama aendelee tendo la uumbaji kupitia wewe mama, na kama umetoa uhai lazima na wewe upungue kidogo. Kwa hiyo maumbile ya mama aliyepata mtoto na akanyonyesha miaka miwili lazima uwe tofauti baadaye. Kwa kutojitambua unapenda upane uhai na ubaki binti.
Haiwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Mshanielewa eti? Haya, twende kipengele cha pili. Bartimayo alipiga kelele kumwambia Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Kipengele cha pili, kelele sio lawama. Kelele sio nini? Sio lawama. Kuna watu wanalaumu chochote kile. Chakula eti wamepika vibaya, nyumba haujadeki vizuri. We mbona kelele inageuka lawama? Sisi waumini tukumbuke kwamba kelele sio lawama, na unapoomba machozi yako yawe machozi ya moyoni, sababu Mungu aonaye moyoni ndiye atakujazi. Upendo wa Mungu ni kwamba kamwe, upendo wa Mungu ni kwamba kamwe hutatetereka, hutapitia shida na Mungu yupo. Na hata ukipitia shida ni kwa muda mfupi tu. Unajua wakati mwingine Mungu anaruhusu tupitie shida ili tuimarike kiimani. Si unajua? Ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu alikuwa tajiri sana, watoto wake walikuwa wazuri sana na wenye akili, ila Mungu akapenda, akaruhusu shetani amjaribu Ayubu, akafilisika. Na mke wa Ayubu alifika wakati anamwambia mume wake, mbona huyu Mungu naye muombe unapoteza muda? Jibu la Ayubu, Mungu katoa, Mungu katwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Usiwe mtu mwenye lawama, uwe muombaji. Changamoto maishani ni kipima joto katika maisha yako ya Ukristo. Unapopiga ukelele, iwe kama Bartimayo, kwa malengo usikiwe na Yesu tu na si kusikiwa na wanadamu. Kuna wakati tuliadhimisha mwaka wa jubilei ya huruma ya Mungu, na malengo katika mwaka ule ilikuwa kipindi muafaka cha kupokea na kuambatana na upendo na upeo endelevu wa Mungu katika maisha, tayari kumrudia tena kwa moyo wote kama alivyofanya Bartimayo kipofu aliporukaruka na kutupa kanzu lake. Alikuwa na malengo. Je, na wewe una malengo? Kelele kwako isiwe lawama. Kubali kupokea kadiri Mungu anapenda yeye. Katika sala kuu, Yesu wakati anatufundisha sala kuu alikuwa na malengo. Alipenda kelele yetu isiwe lawama. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanye nini? Yaani litafanyika atakalo Mungu na sio wewe. Kama nilivyowaambia mwanzoni, wale ambao ni Mkristo mwema ila inafika sababu ya vishawishi anajikuta kwa mganga, ni sababu hajakubali mapendo ya Mungu au matakwa ya Mungu. Ni umoja umoja, sio nyote. Mbona mnaenda nyote? Padri ni umoja, mnaenda watu 20. Jamani, unaenda umoja baada ya umoja. Padri akiona watu 20 hata ushauri hatapana vizuri. Kwa hiyo jitahidi kuingia katika mapenzi ya Mungu. Kama Bartimayo alipata kuona, sababu aliingia katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Utakalo lifanyike maishani mwangu. Na kushukuru Mungu kwa kuniumba nilivyo. Na kushukuru Mungu kwa kuwa unanijua kunizidi mimi mwenyewe. Na kushukuru Mungu sababu kama nipo mimi leo hivi ni kwa ajili yako na ni wewe unaruhusu. Huu ni mwaliko kwa waamini kutupilia mbali mambo yote yanayowakwamisha kumwendea Yesu.
Wawe na ujasiri wa kusimama imara, ujasiri wa kusimama kidete, ili kutambua utu wao maishani kama watoto wapendwa wa Mungu, ili kuangaliwa, kusamehewa na kupewa tena maisha mapya. Bartimayo baada ya kukutana na Yesu, maisha yake yalikuwa mapya. Mungu ana ratiba na mipango juu yako. Mungu ana ratiba na mipango ili ufananishwe na Bartimayo. Mnajua Yesu alitenda miujiza mengi, ila ni wachache katika maandiko matakatifu wanatajwa majina. Utasikia Yesu alimfufua kijana pekee wa mama mjane. Wanataja jina lake? Hapana. Yesu alimfufua huyo binti yapata umri miaka 12. Wanasema jina lake? Hapana. Bartimayo, kwa nini wanataja jina lake? Bar, yani mtoto wa, Timayo, mwenye kibali mbele ya Mungu, mpendwa wa Mungu, na wewe ni mpendwa wa Mungu. Na ndio maana Luka ametaja jina la Bartimayo hapa. Mwaminifu, mcha Mungu, ndiyo maana ya Timayo. Je, wewe ni mcha Mungu? Umejaliwa kibali mbele ya Mungu au la? Mungu ana mipango na wewe. Kipengele cha mwisho, jipe moyo mkuu. Nikisoma Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 9, Mathayo 9 haya ya 20, Mathayo 9 haya ya 20, maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Mathayo 9 haya ya 20, nasoma. Mama mmoja mgonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Alifanya hivyo kwani alifikiri moyoni, nikigusa tu vazi lake nitapona. Basi Yesu akageuka akamwona, akamwambia, binti, jipe moyo, jipe moyo, imani yako imekuponya. Mama huyo akapona saa ile ile. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Katika magonjwa, mama zangu mnafahamu, katika magonjwa ya kina mama baya sana ni ugonjwa wa kutoka damu kuzidi kiasi. Kuna yale Mungu alipanga kwa ajili ya kutoa uhai lazima, ila kuna mengine, na hapo ndio sababu wamama wengi wanaenda kwa waganga, wanahisi kwamba wamelogwa. Na ndio maana huyo mama niliwaambia aliyeibiwa nguo la ndani akahisi ameisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Yesu alimwambia mama jipe moyo mkuu, na wewe anakuambia leo jipe moyo. Usianze kuwa na hofu. Wengine wakisikia tu akiwa hivyo katika hali hiyo, alafu kwa bahati mbaya au kwa nadra sijui au kwa ni anasikia paka wanalia usiku, ndo wale toka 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 kwa jina la Yesu, toka toka toka. Mama, paka anajipitia tu. Sema amina. Uwe na imani. Paka kulia usiku ni jambo la kawaida. Yeye anatimua mbio eti kalogwa. Na rafikia hata levo akiona panya mkubwa anapita. Sasa wewe hupendi fanya usafi ndani, lazima panya wawe wengi. Ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo. Hapendi kumua panya na mti. Eti leta msalaba, leta msalaba. Mama, mbona unakuwa mchawi? Msalaba ndio ya kuua panya. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wamama wanachezea sana visakramenti, wapo.
Yaani unakuta mama visakramenti vinakuwa kama ilizi. Wapo hawapo? Eti ana ujenzi, anaenda kununua skapulari hapo kwa masista, sio ya kuvaa, eti ya kuzika kwenye kona ili wasimzindiki. Wamama tuwe na imani. Yesu anakuambia leo, jipe moyo mkuu. Wengine kuwa na rozari moja haitoshi, ana rozari 20 ya huruma ya Mungu, ya Rita Wakasha, ya malaika wakuu, ana rozari ewa wewe. Mimi nilivyosoma shuleni, ukila chakula nyama, samaki, mchicha, kunde, jegere kwa mara moja, ukicheua watu wanakukimbia wote, harufu mbaya kuzidi choo. Kweli au sio? Mkristu ambaye karismatiki yumo, lejo yumo, wale waonekewa yumo, kwa zumaridi yupo, kwa huyo na yeye ni hatari sana. Tumsifu Yesu Kristo. Msalimie jirani, mwambie mama anatosha, acha kuchanga changa. Mama anafanya nini? Kama mama anatosha, weka mkono juu. Kama mama anatosha kweli. Mama anatosha, weka mkono juu. Kama mama anatosha maishani mwako, shusha mkono, sema amina. Naenda kumalizia nikwambie kwamba mama anatosha. Mama aliwaambia wale watu, fanyeni atakalo waamuru. Wakajaza mabalasi, yalikuwa mangapi? 6. Moja ilikuwa na lita 120, kuanzia 80 120. Yesu akasema neno tu, mabalasi ya maji yakageuka kuwa mabalasi ya nini? Ya divai. Tatizo lako la muda mrefu, Yesu akisema tu litabadilika. Jumatano nitagusia wale dogo zangu, wengi kati yao wana hofu ya kufukuzwa. Si ndio hivyo dogo zangu? Ndio, hamna. Na mimi nilikuwa malezini na baba hapa tulikuwa malezini, naye ni mtawa mwenzangu. Lazima uwe na hofu ya kufukuzwa, lazima. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa wakati hauko ndani ya njia sahihi. Kama uko ndani ya njia sahihi, huogopi chochote, ila wakati njia yako Mungu ndiye anajua, unakuwa na hofu, wakijua hiki itakuwaje. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitafakari huyu mwanamke, ukimtafakari ambaye alitokwa na damu kwa muda wa miaka 12 na kwenda kushika pindo la vazi la Yesu, unaweza kudhani aligundua jambo la maana sana machoni pake au machoni pa watu waliomfuata Yesu. Pindo la vazi, mama zangu, unajua ukinunua kitenge lazima upeleke kwa funicheriani afanye nini? Apinde. Kumbe pindo la vazi sio hapa au hapa. Pindo la vazi ni wapi? Utagusa pindo la vazi umesimama. Lazima huyo mama alikubali kutoka katika hali ya utu, akashuka kweli, akaenda anaviringita hadi aguse pindo la vazi. Wewe unasikia tu aligusa pindo la vazi. Jiweke katika mazingira. Ili uguse pindo la vazi lazima upige goti, alama ya kuabudu, alafu ushuke kweli ili ujaliwe uponyaji. Sema amina. Kumbe na wewe ili uponye familia yako, usibaki mwenye mabafu, mwenye misuli, lazima ushuke. Mume akipandisha juu, wewe gusa pindo la vazi la Yesu, shuka. Kuna wanawake wengine ukimwona hapa ni mwanamke aliyetulia kweli. Fika kwake nyumbani, anamshika mume na anashika mume wake, bebe bebe bebe, nakokutula oligwa bebe olitubafu bebe naleshi. Tumsifu Yesu Kristo. Mama, baada ya kuhiji uwe tofauti. Baada ya kukutana na Yesu uwe tofauti. Huwezi kujenga mji kwa hali hiyo. Biblia Takatifu, wapi mlisikia Bikira Maria anamfokea Yosefu? Mama zangu, Bikira Maria sehemu moja tu Anasema hela ya matumizi haitoshi. Wapi? Mama zangu, baba bado anatokea huko, hatuna chumvi, luku imekata, hatuna maji, hatuna kodi. Litania ya matatizo. Wengine wanasali litania ya huruma ya Mungu, wewe litania ya mata. Unajua wanaume wa siku hizi wanafanyaje? Anajua timu yangu itacheza, anafika ndani, anachukua na hiyo 20,000 ilikuwa imebaki, anakuwa kama anaenda nje na analala huko. Aliyemsababishia hilo nani? Mama. Mama, jaribu kujifunzia kwa mwanamke huyu mwenye matatizo. Shuka, gusa pindo la vazi la Yesu. Msalimie jirani, mwambie jitahidi kugusa pindo la vazi la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio unyenyekevu. Katika fadhila kuu za Bikira Maria, unyenyekevu. Kunyenyekea ni kushuka. Na ukijua kushuka utakuwa na mji kama familia takatifu ya Nazareti ya Yesu, Maria na nani? Na Yosefu. Hata siku moja hawakulumbana. Sababu Bikira Maria, maandiko yanasema alikuwa akiyatafakari na kuyahifadhi wapi? Moyoni. Na ndio maana mama, Mungu aliwaumba nyinyi akawapa moyo tofauti na sisi wanaume. Moyo wa mama ni moyo pana. Jitahidi kuyaweka moyoni. Na kabla ya kulala, shika rozari yako. Mwambie mama sasa, angalia matatizo ya familia yangu. Tunaona Bwana Yesu alipogeuka, majibu yake yalikuwa tofauti na majibu ya watu ambao walimwendea Bartimayo. Na pia kuna ufanano mdogo wa Bartimayo na huyu mama. Kuna kufanana kidogo. Hapa ni Mathayo. Ukisoma Marko, watu wanamwambia Yesu, mwambie mama huyu anatupigia kelele, aondoke nyuma yetu. Nasikia watu walipomwambia huyo mama. Ila kugeuka kwa Yesu kuna kuwa na jibu tofauti. Yesu si mwanadamu. Jibu la Yesu, jipe moyo mkuu. Basi jua kwamba baada ya kukujibu, baada ya kukuponya, uwe mtu tofauti. Usivunjike moyo, fanya hivyo. Waganga hawatakusaidia chochote, ni wanadamu. Mlilie Yesu, anajua shida yako. Naomba tuinamishe vichwa tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, asili ya wema wote, tunakushukuru kwa ajili ya wahujaji wote ambao wapo katika viwanja hivi vya Kawekamo. Unajua sala ya kila mmoja wetu. Unajua tuliacha shughuli nyingi sababu tulitambua umuhimu wa kuwa hapa muda huu. Mara kwa mara shetani anasababisha tunatawanyika katika wanadamu kwa kutafuta msaada. Shetani anatutawanya katika malimwengu kwa kutafuta kunufaika. Leo unatupa ujumbe, tujipe moyo, tuinuke, umetuita. Basi pokea sala ya kila muujaji, pokea maombi ya kila muujaji. Angalia yale kila mmoja anayo aliyotoka nayo nyumbani kwa kukuletea wewe Yesu. Mponyaji ni wewe tu. Wanadamu hawawezi, bali wewe unaweza. Bikira Maria Malkia wa Kawekamo aendelee kutuombea kwako, ili vifungo vilivyoshindikana vifunguliwe na tujaliwe neema. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, Utunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kutoka adhabu ya hatari. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Moyo wangu tulia. Mpepee Mungu kwa kumshukuru jamani. Asante sana. Basi ukiangalia kwenye saa yako kuna baki dakika 2. Sijui kama sister ataruhusu swali moja au swali siku ya mwisho, sijui ni wewe.
Tumsifu Yesu Kristu. Naomba tumpigie makofi makubwa sana Baba Yvone. Hao ndio watoto wa Bikira Maria. Jana niliwaambia Mama Maria mwenyewe anachambua kula anakoona, si ndio? Unaona mama ya Father yuko Kongo, lakini leo Mama Maria akamleta hapa. Yuko ameniambia Nigeria. Ili mama ya Father ndio yuko Nigeria, kwako yuko Kongo. Kwa hiyo ndio miundo ya Bikira Maria hiyo. Ndio miundo ya Bikira Maria, sawa? Ndio watu wake aliowachagua safari hii kupitia kwa watumishi wake wadogo wana kamati ya Hija ili waweze kuja kutupatia neno la Mungu. Father, tunakushukuru sana. Maswali nikiwezekana ayaandike. Mnayaandika alafu tutayakusanya. Father atakapokuja tunampatia na yeye atayapangia muda mzuri wa kuweza kuyajibu kwa mpangilio. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ndio watoto wa Bikira Maria, tumpigie makofi tena.
Kama una mgeni lazima umpe zawadi, si ndio hivyo jamani? Zawadi ambayo iko hapa ni kwa ajili ya kwaya ya Kigoma. Njooni nyote mchukue zawadi yenu jamani. Asante sana. Basi hiyo ni mada ambayo tulifuata, jipe moyo inuka anakuita. Asante wana Kigoma.
Watu wanavyompenda Mama Bikira Maria. Na kwa kifupi tu kabla ya maswali, baba naogopa kutaja jina lake, waga nakosea, anaitwa Tuwe Choku. Atajitambulisha mwenyewe vizuri. Baba alikuwa na safari ya kwenda Marekani mwezi huu, lakini akasema ninasitisha kwa ajili ya kazi ya Mama Bikira Maria. Yaani hawa mababa mpaka wanatugusa mioyo, wanatufundisha majitoleo. Basi niachie tu hapo utamu nisimalize. Maswali mawili kwa Baba Yvone.
Basi karibu wa kwanza huyo, wa pili ni maswali mawili tu. Karibu. Kuna mic nyingine hapo. Haya, karibu.
Waumini taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Matias Paulini, nimetokea kutokea Imbili Magu. Swali langu kwa baba, nataka niulize kama ni swali ila kama ufafanuzi kupitia sehemu fulani hivi. Yesu wakati anasulubishwa msalabani, alisulubishwa na watu watatu. Upande wa kwanza alikuwepo mtu aliyemtukana, na upande wa pili alikuwepo mtu ambaye alimuomba. Je, hiki kitendo cha kusushwa watu kwa watu watatu, mwingine akamtukana, mwingine akamuomba, na baada hapo Yesu akataja neno, inatufundisha ni kwa watu watatu hawa?
Haya, asante.
Asante.
Nijibu tu sababu jibu ni fupi. Baba, sio watu watatu, walikuwa wawili baba. Sawa eti? Katika hatari niliongelea kuhusu katika hatari lazima uwe na hofu, si ndio hivyo jamani? Huyo mhalifu alikuwa amezidiwa na maumivu. Katika hali ya binadamu akamwambia, basi ulifanya miujiza Kafarnaumu sijui wapi, jiokoe na utokoe na sisi. Hajatenda dhambi, aliongea sababu ya maumivu.
Huyo mwingine ndiye akamuonya akamwambia, "He, kumbuka wewe ni mdhambi, huyu mtakatifu wa Mungu." Ila yeye akapitia hapo kufanya ombi, "E Yesu, tukumbuke katika ufalme wako." Na yeye akamjibu jioni hii, hakumwambia kesho, kesho kutwa. Ni kwamba fundisho, wakati unapitia matatizo, kelele yako isiwe nini? Lawama. Nimemaliza. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Stella William, natokea jimbo la Musoma, parokia Mtakatifu Yosefu. Baba, kwa kuwa umetukamata wa mama, tuna heka heka nyingi.
Ndio.
Sasa kanisa lina mpango gani? Nyie kama mababa, kuwa tunapata yani muda kama wa ushauri au nini? Ofisini ukienda baba amebanana, hana ratiba.
Ndio.
Kanisa yani kama kanisa mnatupa kitu cha namna gani, yani kama vision ya kutembea?
Ndio. Swali nzuri, mumpigie makofi mama yangu. Wanasema kama we ni daktari, mwandikie mtu dozi inayoendana na ugonjwa wake, si ndio hivyo? Mama, simama hapo hapo. Wewe ni wa Musoma. Jumatatu, hata kesho kutwa nenda parokia ya Nyamiongo. Parokia ya Nyamiongo iko karibu na Senta Efeta. Unapafahamu? Utauliza Nyamiongo, utapata padri mmoja hapo, paroko wa Nyamiongo, atakusaidia na ushauri. Sawa? Najua atakusaidia. Alafu isitoshe, subiri tena hapo hapo. Kanisa inafanya ratiba ya semina, sababu ukimwendea paroko na matatizo hayo, mko watu 20, atakujibu kwa haraka, utaenda bila kuridhia, si ndio hivyo? Kumbe ombeni halmashauri walei, mko hapo kwa ajili ya kiroho, sio kuchangisha michango tu, kwa ajili ya kiroho pia. Halmashauri walei, ongeeni na baba, pangeni ratiba ya semina, semina kwa vijana, semina kwa utoto mtakatifu, semina hasa kwa wamama. Mnajua mama, akina mama nyinyi ni jeshi. Mama wakiwa vizuri, wanafundishwa vizuri, parokia inapanda vizuri sana. Sema amina. Asante mama. Aya.
Pia kwa kuongezea, kuna makundi ya kina mama WAWATA. Kwa hapa Mwanza naona waga wanakutana kwa mwaka, wanapewa semina maparokiani, wanatoa semina. Kwa hiyo pia ni wajibu wa kina mama WAWATA kule maparokiani kwetu au vigangoni kuorganize.
Sasa.
Alafu mnamuomba baba paroko, tunaomba semina kwa ajili ya malezi ya ndoa, malezi ya watoto, malezi ya familia na kadhalika. Lakini vile vile kuna semina waga zinatangazwa maparokiani, lakini wanaohudhuria unakuta ni wachache. Mapadri wengine wako very sharp, unakuta wanaandaa semina mbalimbali maparokiani. Semina ikitangazwa, wewe ndio unajiandaa kwenda kwenye kitchen party ya mtoto wa rafiki yako, si ndio? Ama ndio send off jioni uende kwanza saluni. Kwa hiyo unaweka ile pembeni. Kwa hiyo pia ni wajibu wetu, sio tu mapadri wafikirie, wana mambo mengi. Kwa hiyo pia na sisi wenyewe vijana tunajiorganize, tunamuomba baba paroko, tunaomba semina kwa muda wako utakao kubalika ndani ya mwaka huu, anaweka kwenye ratiba ya parokia.
Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri Roho Mtakatifu ameshafanya kazi yake na mafundisho ya baba wetu mpendwa Baba Yvonne. Ya, kwa sababu ya maswali mama aliuliza, nilitaka nijibu, lakini nikajikuta kwamba sister ameshajibu na kupitiliza. Lakini wakati wa mada yangu naweza nikaigusa tena. Lakini kitu ambacho nataka niulize, kwa sababu mama alisema sisi tuna mipango gani kwa ajili ya kina mama, sio akina mama, kwa ajili ya waumini wa Kristo. Kwa mfano, tazama, hii ni hija ya kitaifa. Kitaifa. Bila shaka sidhani tumefika watu 500 hapa. Lakini ikiwa mchungaji fulani ana kongamano hapa, wale ambao wanajaa, wale ambao wanakuambia watakuwa na namba kubwa sana zaidi ni sisi pia Wakatoliki. Bila shaka baba atakuwa amesema wale ambao wanakanyaga mafuta, wale ambao wananunua udongo, sio nini? Weka semina kwenye parokia, Weka ya kikwetu sasa, ambayo hii ni ya kikwetu, watu wangapi wamekuja? Lakini weka sasa kongamano ya uponyaji, watu wote wanajaa kwa sababu wanataka uponyaji. Lakini tunataka tutoe mafundisho ya imani ya Kikristo ya kikwetu kuhusu mama, kuhusu imani yetu. Jiulize, waumini wako wangapi? Mtu ametoka Kigoma yuko hapa, mwingine ametoka Musoma yuko hapa. Wana Mwanza, hii ni kama parokia moja kati ya parokia 60 hapa Mwanza. Hii ndio shida yetu inavyoanza. So nataka tuamke sasa, tuanze kuamsha wengine ili tuanze tufanye marekebisho, tuanze upya, tujue tunataka nini, kwa sababu inaonekana Wakristo wa siku hizi hawajui wanataka nini. Padre akihubiri dakika 10 watu wameanza kuangalia saa, lakini ukienda mkutano wa hao wengine asubuhi mpaka jioni bado watu wanapawika pawika, wanacheza cheza. Naomba tuanze tufikirie, kwa sababu katika mafundisho yangu pia ni lazima tusisitize. Hata ingekuwa kitu ambacho nataka kusema imeshasemwa, ajua kwamba Roho Mtakatifu anataka sasa msisitizo. Tumsifu Yesu Kristo.